Erisha Uiti. Familia moja kutoka eneo la Likuyani sasa inataka hospitali kuu ya Kakamega kuwapa mwafaka kuhusiana na kitendawili kinachozingira wanao pacha. Kijiji cha Fafaroh kimeamkia kisa cha kushangaza baada ya pacha hao kuonana baada ya miaka 19 wakiwa na mama tofauti. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, pacha hao walizaliwa katika hospitali moja ya Kakamega kwa wakati mmoja.
Wanafanana kama shilingi kwa ya pili, ni vigumu kutofautisha sura na tabia zao. Hapa wamekutana baada ya miaka 19 baada ya kulelewa kwenye mazingira na wazazi tofauti. Japo hatufanana, hiki chao ni kitendawili kisichokuwa na mithili. Mwaka 1999 Rosemary Kafereri alijifungua pacha katika hospitali ambacho kipindi hicho kilijulikana kuwa Kakamega General Hospital. Baada ya kujifungua kupitia upasuaji, anadai kwamba alipewa wana wawili ambao hawafanani. Kikuu zaidi ni kwamba mama mwenza Angeline Omina anadai kujifungua humo siku moja kabla ya Rosemary.
Sasa mwenzangu ananiambia wakati watoto walikaa huko miezi 2, wa mama vile wananyonyeshanga watoto usiku, ni kama kuna mama alienda akatoa mtoto kwa sanduku yangu akaweka kwa sanduku yake, ndio mtoto akatoka huko amefanana, akampea huyo mtoto.
Of which kama sisi ni masista, Kakamega General watakuwa wametukosea sana, kwa sababu watakuwa walitutenganisha kwa familia yetu, kwa sababu kila mtu atakuwa anaishi maisha yenye si yake. Of which Sharon ilifaa alelewe hapa na amelelewa Nairobi na amelelewa kwa maisha ya tabu, of which angekuwa huku angehangaika. Yule mtu mwenye ako committed kwa marriage yake hata kama amekosana na babangu. That's why najua tuko wawili kwa sababu mamangu ako committed kwa marriage yake. Sasa siwezi sema mamangu ni mwizi, na bado kama angekuwa ameniiba angekuwa amenitesa.
Hapa kwa sababu hakuna mtu ambaye anamfanana. Na sasa to make the matter worse, yule mama ya Sharon waliclaim kuwa ananifanana.
Watu hufanana dunia hii. Mimi nilitoka na mtoto hospitali, mimi nilizaa mtoto msichana na nikatoka na mtoto hospitali hadi kwa boma. Itawezekanaje ati mimi nimeiba?
Familia hii inatupa kumbukizi ya jinsi pacha hawa walivyokutana kupitia mtandao wa jamii, na watu wakati mmoja waliwahi kutana na baba mmoja wao mjini Kitale. Haya yakazua maswali zaidi na kuelekea kutafutana.
Nikarudia Dayo Dayo, akaniangalia tu. Nikamwambia mimi baba yako ninakuita na unaniangalia tu. Mtoto akaniangalia akaniambia, wewe ni baba ya nani? Mimi sikujui, unataka kunibeba kwa lazima.
Sisi ni masista Kakamega General Hospital, inafaa wajue wametukosea sana, na kenye ilifanya nifuatilie hii story si kwa sababu ati tunafanana, ni kwa sababu tulizaliwa hospitali moja, na apart from kuzaliwa hospitali moja tulizaliwa the same year na the same month, tuna differ only with one day. Lakini Kakamega General, ikiwa tutapata sisi tunafanana na sisi si sisters, tungependa mtusamee for all the blames tumeongea, ikiwa tumeongea makosa kwenyu na si hivyo, but kama ni ukweli tungependa mtu compensate for, because for 19 years mmetufanya tuumie na tuteseka, ilhali there is reality.
Nitavumilia tu hiyo uchungu kwa sababu hata hivyo mimi napenda mamangu na hata pia napenda mama ya Sharon. In case ipatikane kuwa mama ya Sharon ni mama yangu, I will just nitawapenda tu wote.
Familia zote mbili ya Rosemary Kafereri na Angeline Omina wako tayari kupata kipimo cha DNA ili kubaini ilikuwaje wana wao wawili wakazaliwa kwenye mazingira tofauti na wazazi wawili.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimekufa na sijui kama walinitoa wawili ama walinitoa watatu. Kwa hivyo hospitali nitakana iulizwe walinitoa watoto wawili ama walinitoa watatu, kwa sababu mimi nilikuwa nimekufa.
Na sisi kama wazazi tunataka tutulize hii maneno, wafanye mtihani yao ya form 4 hii kwanza. Unajua wameelekea kukalia mtihani yao. Sasa ndio sasa tuamshe hii maneno, lakini sasa nao wanapeleka mbio.
Ni kisa cha watoto watatu ambacho kimezua gumzo katika eneo la Likuyani, kisa ambacho kimekuwa fumbo ambalo halina mfumbuzi, kisa ambacho ni kitendawili ambacho kimekosa mteguzi. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei katika eneo la Likuyani, kijiji cha Fafaroh.